Dola kipenzi changu, mambo?
Poa vipi?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Upo?
Ah, nipo mtaani.
Basi njoo na wewe, si unaweza kuja sasa hivi?
Ah, naishi nafanya kidogo.
Sawa basi, ukimaliza kufanya hiyo issue yako, naomba uje haraka. Mimi mlango na usindika tu, hata sifungi. Kwa ukifika wewe sukuma ingia ndani, sawa baba?
Na sawa.
Haya poa, bye.
Bye.
Nakupenda.
Nakupenda sana.
Nipo nje ya muda kwa kweli. Itabidi niwahi.
Kwa unaondoka?
Eh.
Unaniachaje?
Kwa hiyo
Kwa baadaye utakuja, si ndio?
Habari yako?
Salama.
Shikamoo.
Malaya.
Odi. My sweetheart.
Oh. Wow, chibi yake. Karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Haya, nimekuletea kijizawadi.
We. Ah. Asante sana kipenzi changu.
Usijali.
Mimi naomba nikuuliza. Kwani hicho chumba wamiliki mpo wangapi?
Ala. Si tupo wawili tu kama unavyotuona.
Hey, ah. Kalagabao. Ama kweli mpo wawili, hata mimi naona wala hujakosea.
Mamjengo unanitafuta. Alafu unachokitafuta utakipata.
Wewe mwana koma, usinionyeshe kidole hujanizaa wewe mimi.
Hivi kuzungumza.
Ah, hebu njoo. Tulia, relax, eh? Yule ni mtu mzima. Haupaswi kuzozana naye kiasi hiko kama wewe ambavyo unavyotaka. Mwache zungumze, akimaliza atanyamaza. Relax. Sawa sawa, eh?
Na nakwambiaje, umo ndani mwangu uhame. Sitaki kukaa humu ndani na wadangaji. Kwanza unanitia nuksi tu humu ndani. Kila kukicha hali inazidi kuwa ngumu. Kumbe mijasho unaibadilisha hiyo, mara Asumani mara Bakari. Utahama humu ndani.
Sihami. Yaani nakwambia humu ndani nipo na nitaendelea kukutama au utaniachia nyumba yako.
Nya, nikuache nyumba yangu, nyumba babako mzazi. Mbwa wewe, malaya wewe.
Hebu wewe pia mjinga.
Muone kwanza mwanaume mzima unapelekeshwa pelekeshwa tu humo ndani. Na wewe unanikera wewe, yaani ungenijua wewe mbwa wewe. Yaani humo ndani kwangu ungeama naona mapema. Malaya mkubwa wewe.
Sikia nikwambie mama mtu mzima kisheti, humu ndani sihami na nitaendelea kukukera.
Humu ndani utahama.
Sihami.
Nihami. Nyumba Mariam, soma kifungu namba 6 cha huu mkataba unasemaje?
Sihitaji uhuni kwenye nyumba yangu. Endapo ukifanya uhuni umevunja sheria.
Umekiuka mkataba wangu. Sasa basi, nataka humu ndani uhame, sikuhitaji.
He? Mbona ghafla binivuma mjengo kama chafya? Aya, uhuni gani uliofanya humo ndani? Umeona nimevuta mibange mie au nimekuibia?
Tena usinipandishie sauti. Tena koma. Mimi mwenyewe chizi tena kama chizi wengine. Tena nimevurugwa. Wewe ulivyoona yeye uhuni ni kuvuta mibange humu ndani na kuiba, si ndio?
Hata hiyo wanaume wanavyoingiza kila siku usiku na mchana, kaingia huyu katoka huyu, kaingia huyu katoka huyu, pia ni uhuni.
Hey. Ha, kumbe wanaonea wivu.
Tena koma mtoto. Nikaonea wivu haya mimi na wewe tunashare bwana.
Sasa sikia mamjengo, mimi hapa sihami, na ukitaka nihame rudishie kodi yangu.
Umechelewa wewe. Mimi kodi sirudishi. Sirudishi senti 5. Sijui umenielewa. Na humu ndani mwangu naomba uhame.
Sasa nisikilize mama, wewe mwenyewe umechelewa, tena umechelewa pakubwa. Kama urudishi kodi yangu na mimi sihami humu ndani, yani nipo hapa hapa. Si unaelewa? Nipo, sitoki, sibanduki ngo.
Uangalie. Wapi wapi ndio maana unenepi. Kazi nayo mzito. Kila siku ingia toka, ingia toka. Utahama. Baba mimi sio kijola. Ulijenga wewe, unajua nimekaa staili gani mpaka kapata nyumba. Jenga yako.
Ah, Mamjengo.
Afadhali nilivyokuona. Tena tukiwa wawili tu. Yaani watoto wa 2000 wanasema mtu bee.
Kuna nini tena?
Yaani nakuonea huruma sana. Yaani nakufananisha na yule mtu ambaye anayejitahidi kupaka rangi upepo akiamini kwamba utapendeza katika macho ya watu.
Una maana gani?
Mariamu ni pasua kichwa. Tena ni pasua kichwa. Yaani usichokijua. Ukitoka tu pale nyumbani kuna kidume kinakujaga. Kinakuja kukusaidia majukumu. Tena kwenye kitanda chako kile kile ulichokinunua wewe kwa pesa zako.
Mamjengo, unasema kweli?
Haki ya Mungu, dunia simama nishuke. Hivi kwa nini vijana siku hizi mnakuwa hamna adabu na heshima nyinyi? Hivi umri niliokuwa nao mimi nina uwezo wa kukuongopea wewe?
Sina maana hiyo Mamjengo.
Hivi unajua kwa nini nimekwambia maneno haya?
Siri nijue.
Upo sahihi. Kubwa zaidi, kauli yako uliyoongea siku ambayo nakuandikisha mkataba. Hongereni sana. Sasa naomba musome huu mkataba vizuri ili muelewe.
Nafikiri mama nimeuelewa fika. Ila atakayekuwa anakaa hapa ni kipenzi changu Mariam. Mimi nitakuwa nakuja mara moja moja tu. Si unajua tena vijana.
Haina shida. Alafu nimewapenda bure. Yaani nimewapenda mpaka naumwa.
Asante sana.
Kwa sababu yani mpo wazi sana kwenye mahusiano yenu.
Nashukuru sana mama.
Unajua vijana wa siku hizi ni wadanganyifu. Lakini nyinyi maskini ya Mungu. Waka! Mariam.
Abe mama.
Karibu mwanangu nyumbani.
Asante sana mama.
Haya. Karibu ni nyumbani.
Asante.
Basi sawa mama, sisi acha tukahangaikie mambo ya kuhamia kama unavyojua.
Basi sawa, haina shida. Nyie mtakapokuja mmenikuta, hamjanikuta bana, naweza nikatoka kaenda sokoni, chumba kipo wazi.
Haya mama, asante sana.
Haya.
Haya, baki salama.
Haya, na nyie pia.
Nimekuelewa Mamjengo. Nitafanyia kazi haya yote ulioniambia.
Sawa.
Basi naomba nikuache.
Haya, nikutakia siku njema.
Umedamshi?
Haya, asante.
Haya, sawa.
Bibi mwenzako, kodi yangu inakaribia kuisha. Basi hapa nina mawazo.
Mariam mpenzi wangu, kwa nini unapenda kuutesa moyo wako? Hayo mawazo unatokea wapi wakati mimi mpenzi wako Chidi Boy nipo?
Nimekwambia tuone fanya vibaya kukupa taarifa.
Rahasha, haujafanya vibaya, umefanya vizuri tu, sawa sawa, ila sijapenda vile ulivyokuwa unaniambia, ni unakuwa kama unanung'unika hivi kuniambia mimi umefanya jambo zuri kabisa. Yaani kwa ufupi tu naomba nikutoe wasiwasi. Haya matatizo madogo madogo mimi nitayamaliza, Chidi Boy.
Kwa Unataka mimi nivimbe tu.
Vimba mama, tutumka. Ah, sio kwa uvimbaji huo mpenzi wangu. Umekuwa kama chura.
Kumbe nafania na chura.
Yaani ni kutokana na vile ambavyo wewe umekaa. Kwa hiyo umekuwa kama chura chura na hilo jina umeendana nalo kabisa.
We, Mariam Chura. Mbona jina lenyewe pambe? Yaani hilo Mariam Chura. Yaani ndo pambe kabisa. Wala hata hujakosea.
Utanogaje? Chura.
Yaani wewe safari hii lazima nikufunge kwa sababu nimeshakula kama mara tatu.
Umfunge nani? Mchezo kisu wewe unaweka karanga. Nani kasema? Wewe nikuonyeshe.
Wewe uoni au?
Nyie nao mnanongwa. Yaani fainali muda wote wanaingia wao, lakini cha ajabu wanakwaruzana tu, kufungana nyewe wafungani. Ah, mnatuchosha. Alafu mama yupo kimya muda mrefu. Sijui hata ana nini.
Tusikae kimya, labda na tatizo.
Lakini kama angekuwa na tatizo, sangetupigia simu na kutuambia marafiki zake.
Hilo nalo neno shosti. Ngoja nimpigie.
Ah, kama vipi achana naye. Labda itakuwa ipo busy, wewe akiona miskulu zako atakutafuta. Jamani, nanyi fanyeni haraka na wenzenu tuingie.
Ukimya wake uwe wa heri tu.
Bana, hata ukiwa shalipoa tu si hatumfagilii mtu.
Shoga, unapenda ugomvi.
Ila ugomvi upate heshima mtaani, eh? Yaani wewe ukae chumbani tu fungiana na danga lako huko atakujua na mwisho wa siku utadondoka pale hata mtoto mdogo akokoti. Lakini wewe dada, toka nje. Kalianzishe. Leo umegombana na Mashula, kesho umefumaniwa sijui na mume wa nani, mnakutana kati mnapigana, watu wewe. Wewe uogopi?
Hivi unajua kama kodi inaisha siku si nyingi?
Mbona nishampa tayari mama mwenye nyumba.
Utaratibu huo umeanza lini? Na kwa nini ufanye bila kunitaarifu?
Sorry, sikukusudia. Na wala sikuwa na nia mbaya.
Sijapenda.
Ah. So unataka nisilipe?
Sio usilipe, ila wewe usiri wako mimi ndo sijaupenda.
Sorry kwa sababu sikukusudia. Nilijikuta tu nalipia. Si unajua. Sitaki nikusumbue. Sawa. Njoo basi ulale.
Shikamoo.
Dula mpenzi wangu, mpatwa na nini? Mbona sikuelewi?
Ah, alafu jue Mariam wewe unanifanya mimi kama babu yako, si ndio? Na naelekea usiponiona wewe uwaga unanimisi sana.
Yaani wewe ndio ulivyo. Nataka mimi nikumisi mpaka basi.
Au sio? Unajua baby wewe ni mzuri sana. Na macho ya goroli, una kimdomo kizuri. Mama amekuzaa, una kila sababu ya kusifiwa.
We. Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Sasa baby, mimi nataka niende nje mara moja, niende chooni.
Basi sawa, haina shida. Usichelewe.
Aya, sawa.
Haya.
Ehe, yule mwanaume Dula amekuja tena. Wapo ndani wanacheka cheka tu ndani kama mijibwa. Nakwambia wamejiachia tu, nakwambia cheko furaha, nakwambia sina raha. Ah, Dula mwanangu nakuonea huruma wewe. Tena mtoto yule ni mshenzi, tena mshenzi aliyoshindikana. We fanya mzaa. Yaani unapofanya mzaa atakuletea malazi ndani. Sasa nimekupigia hii simu mwanangu. Naomba uje kushuhudia mwenyewe kwa macho yako mawili kitendo anachokifanya huyu mbwa mwenzie. Ehe. Sasa sikiliza nikwambie, kama upo mbali, naomba chukua hata bodaboda. Mimi nipo tayari kuilipa hiyo nauli mwanangu. Roho inaniuma kama nimekuzaa mimi, roho inaniuma. Kwa nini mtoto anafanya mambo kama haya? Mtoto hana adabu hata kidogo. Haya sawa. Haya. Nitamkomesha mmile huyu. Sasa anajifanya mara ya mbuzi mbwa huyu. Yaani mtoto mdogo, mtoto mzomwa huyu. Hana hata haya, hana hata aibu hata kidogo. Mara tilipo mchanga, tilipo kokoto. Mimi hata umri huu nilofikia sijawahi kufikia kiwango alichofikia huyu mtoto. Hapo mchango wangu.
Hatari sana.
Baby,
Naam.
naomba uende, mama mdogo yuko njiani, anafika muda si mrefu. Na akifika hapa itakuwa kesi.
Mamdogo? Mamdogo gani tena? Mbona ghafla?
Kanipigia simu wakati niko nje.
Kwa hiyo unamwogopa au?
Ni mtu wa dini sana. Yaani akija hapa akikukuta itakuwa shida. Alafu si unajua hujanioa wewe.
Sawa, nimekuelewa. Usijali.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Haya, ngoja nikukimbie. Ila usisahau kunicheki akiondoka.
Ah, hilo tu. Hata usijali kipenzi changu, nakupigia chapa. Si unajua mwenyewe siwezi kukaa bila wewe.
Haya, usijali. Usijali. Usijali mama eh.
Mungu wangu mimi mwenzenu mimi jamani.
Mbona sikumkuta?
Alikuwa humu humu ndani na mwanamume wake. Basi atakuwa ametoka. Lakini mimi nimemwona kwa macho yangu mawili. Na ndio maana nilikupigia simu wewe uje kuhakikisha mwenyewe.
Labda aliondoka kabla mimi sijafika.
Lakini mwanangu usijali. Wanasemaga mwizi siku zake 40. Ipo siku utamkamata mwizi wako. Yaani mtoto kajua kunitia aibu, mtoto mjanja huyu. Kwa hiyo kamchoropoa kaka kambale. Sasa hivi tu dakika hii kashamkimbiza. Hey.
Sasa wenzetu tuna simu zetu hizi, ndio picha zetu tutumie.
Nipige picha basi.
Jamani, mbona nyie mnapenda lawama? Si nimewaambia msubiri niweke bando na watumia hizo picha.
Wewe tokea kababa.
Wewe naye tutumiege. Ah, kitu gani lakini kukaa na picha zetu? Haya ndio uonekane simu yako nzuri sana au?
Yeye anaposti kila siku lakini wenzee kutupunina sisi tukabusti busti hivyo vitiktok vyetu.
Mimi nachoka na nyie.
Shoga
Sasa mnachukulia hasira kati simu yangu. Subirieni na watumia, kila mtu namtumia kwa wakati wake. Kama hamtaki basi picha si ninazo mimi.
Wewe kutumia. Wewe na mimi nitumie hii hapa ulikutumia wewe naenda kaniposti.
Haya sawa.
Nipige sasa hivi. Udugu. Jamani. Wow. Ah.
yangu vipi?
Poa.
Shoga, ndio nini kukaa kimya hivyo? Yaani umetususa mpaka watu wasiwasi wenzako.
Ndio nini lakini kutufanyia hivyo? Haya tuambie tumekosea nini?
Hamjanikosea chochote shoga zangu.
Kwa hiyo uliamua tu kujituliza zako.
Au ulifungiwa na danga?
Vipi, mbona kama upo sawa?
Au unaumwa?
Yaani bora hata ningekuwa naumwa sasa. Maana ningeenda hata hospitali ningetibiwa ningepona.
Kumbe kitu gani?
Yaani hapa nilipo kichwa changu kimejaa, kwanza nina hasira. Huyo mama mwenye nyumba kaingia kwenye 18 zangu.
Kuna nini tena wewe na mama mzungu wako?
Shoga yangu si ndio alikuwa ndani na Chidi. Tumekaa tunajipa mahaba moto moto ndani. Nikasema nitoke nje, niende chooni. Nimemkuta mama mwenye nyumba anaongea na Dula. Eti yo, ukuvika ingiza mwanaume ndani njoo ufumanie. Shoga, fanya kama unaona.
Yule naye mtu mzima kisheti. Angekaa kimya angepungukiwa nini?
Yaani na hivi mtaa ulivyopoa, mimi sioni hata sababu ya kumlazia adabu.
We.
Maana kaka yatimba.
Kwa kama mbwa na wewe mbwa, au sio chama langu?
Hamna kupoa, yani kama vipi tumwandasie mtu huko huko.
Tunampata huko huko leo.
Twende.
Twende jamani mtu.
Hapo ndugu yangu umekaa kinyonyo ukipiga tu simu. Yaani